30 ikiwa inatamatisha ligi ya NBC Premier League Tanzania Bara. Simba wako hapa nyumbani kwa Mbeya Kwanza, ambapo mechi inatarajiwa kuchezwa katika majira ya saa 10 jioni, wote wakiwa wanahitaji kuzilinda heshima za timu hizi mbili. Mbeya Kwanza wao wameshakubali kwamba bana, tumenyanyua mikono juu, tumesalimu amri kwamba NBC Premier League sasa bye bye, lakini Simba wao wakisema bana, mikono yetu iko juu, tukiwa tumesalimu amri kwamba Yanga ni mabingwa. Lakini niko na mashabiki wa Simba ambao wao wamejitokeza katika dimba hili la Majimaji majira haya asubuhi, hali ya kuwa wamepoteza ubingwa lakini bado wapo. Kwa nini hasa asubuhi majira haya?
Kwa sababu ni timu yetu, kwa hiyo lazima tuje tuisupport timu yetu.
Simba kupoteza ubingwa, unajisikia huzuni kiasi gani ukiwa wewe kama shabiki, au unanyong'onyea kwa kiasi gani?
Kunyong'onyea siwezi kunyong'onyea, ila kikubwa kwamba inauma kupoteza ubingwa kwa sababu tulishazoea kuwa mabingwa na sio mara moja. Kwa hiyo hili swala la kupoteza ubingwa siwezi kunyong'onyea kivile. Kwa sababu gani? Nimepoteza ubingwa na bado kimataifa naenda.
E bana, wapinzani wamechukua kombe, lakini licha ya kuchukua kombe wamefunga mitaa yote ya jiji ya Dar es Salaam. Yaani hakuna kazi iliyoendelea siku ya tarehe 26 tofauti na wananchi kuwa na jambo lao. Hili wewe unalizungumziaje ikiwa nyinyi mmebeba kwa miaka 4 na haikuwahi kufanyika kama kilichofanyika kwa upande wao?
Hilo ni sawa hilo kwa sababu wamekosa miaka 4 nani ubingwa. Kwa hiyo sasa wanapata huu mwaka wa 5, lazima wafurahi kwa sababu wamekaa miaka mingi. Wamekaa miaka mingi.
Unafikiri sababu ya kulikosa miaka 4 ndo imefanya kwamba sherehe ikawa kubwa?
Yeah, sababu ya kukaa muda mrefu bila kuwa mabingwa na ndio maana sherehe imekuwa kubwa.
Akumbe sababu hasa ya kufanyika hivi ni wao kukosa kwa miaka 4, sio kwamba ni sababu kubwa ni wao kuwa unbeaten, kwamba wamechukua kombe hawajapoteza mechi yoyote mpaka hivi sasa tunavyoongea.
Hawakuanza wao, wakumbuke Simba wakati wako na Patrick Phiri walichukua kombe bila kufungwa. Tulitoa sare moja tu na Kagera Sugar. Zaidi hapo basi hatujafungwa.
Kumbe wao wanavyotamba kwamba pengine ndio timu pekee duniani ambao kwa hivi sasa imetoa ubingwa pasi na kupoteza mechi yoyote, Simba pia walishafanya haya mambo.
Walishafanya enzi za kocha Patrick Phiri.
Unataka kumaanisha kwamba mambo haya ni mageni ndio maana?
Kwao ni mageni ila kwetu sisi sio mageni. Kwao ni mageni ila kwetu sisi sio mageni.
Lakini kwenye sherehe wanasema kwamba haya yanakuwa ni mageni kwenu, hamjawahi kufanya na hamjawahi kusimamisha jiji kama walivyosimamisha wao.
Hao wanafurahisha tu, ndio maana nimekuambia hivi, wanafanya hivyo kwa sababu wamekaa muda mrefu bila kuchukua kombe. Na nataka niwaambie kitu kimoja, maana wanaitwa mabingwa wa kihistoria. Nataka niwaambie maana ya hiyo historia. Historia ya kuitwa mabingwa wa kihistoria wale, kwamba wamechukua kombe mara tatu mfululizo, alafu mwaka wa 4 wanapitisha kombe bakuli. Ushawahi kusikia timu yoyote duniani? Blaza, ushawahi kusikia timu yoyote duniani inachukua kombe mara tatu mfululizo, alafu mwaka wa 4 wanaenda kuomba kwa wananchi?
Pengine wadhamini kiasi kipindi hicho walikuwa hawaweki kiwango cha kutosha cha fedha.
Kwani wakati wanachukua kombe walikuwa wanaweka kiwango gani?
Wanasema fedha ilikuwa ni ndogo zaidi ya sasa, ni kama mara tatu hivi ya sasa hivi.
Hapana, hapana, hapana.
Milioni 600 sasa hivi wamebeba wenyewe wanasema.
Milioni 600 ni kitu cha kawaida. Sisi tunachukua mwakani tunachukua zaidi ya milioni 600.
Mwakani mnabeba zaidi ya milioni 600. Mnazibebea wapi hizo milioni 600?
Zaidi ya milioni 600. Kwani wao wamezibebea wapi?
NBC.
Na sisi tunazibebea NBC.
Wao wanasema kwamba ubingwa back to back, nyie mnalisemaje hili?
Haiwezekani. Kwani Haji Manara wakati yuko Simba alisemaje miaka 10? Leo yuko.
Lakini wenyewe wanasema kwamba Haji ameondoka bana na ubingwa wake umehamia kwa upepo upo upande wa pili.
Yeye ndo anacheza mpira. Haiwezi kuwa hivyo.
Upepo upo upande wa pili.
Haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kuwa hivyo.
Lakini wana Simba si mlikuwa mnamwamini kipindi anasema back to back miaka 10?
Sawa tulimwamini, lakini mwisho wa siku hayo ni maneno tu. Kwa hiyo maneno
Lakini ameondoka na upepo.
yeye ndo nasemaje, mwisho wa siku hayo ni maneno tu. Mpira bado.
E bana, tuzungumzie swala la utambulisho wa kocha. Umemwona Zoran?
Sijabahatika kumuona, ile nimesikia kwamba ameshatangazwa ni Msebia.
Msebia huyo.
Yeah, ni mtaalamu sana.
Bana wenyewe wanasema hana cha kupoteza.
Kabisa kabisa yani.
Unamfahamu kunako?
Sijawahi, ndio maana nimekwambia kwamba sijafuatilia bado, sijamuona, ila nimesikia kwamba kocha ameshatangazwa ni Msebia.
Ni Msebia.
Yeah.
Sasa kama unavyosikia, lakini si ulisikia kwamba Simba itapata ubingwa mara 10 back to back na imeikosa?
Ndio maana nimekuambia hilo ni swala la kawaida. Maneno ni mengine na kucheza mpira ni kitu kingine.
Wanakutambua kwa jina gani hapa mjini Songea?
Mimi naitwa Karim Bakari Mawenje.
Karim Bakari Mawenje.
Yeah.
Kutoka maeneo gani hapa mjini Songea?
Hapa mjini Songea natokea kata ya Msamala.
Kata ya Msamala.
Yeah.
Bana, nikiachana na shabiki huyu, ninaye shabiki mwingine hapa. Atajitambulisha kwa majina yake na atasema anatokea wapi.
Wanakufahamu kwa majina gani?
Mimi Marco Sanga kutokea Msamala.
Mbona kama Malko umepoa sana? Mi Malko, yani kinyonge. Hii ni kwa sababu mmepoteza ubingwa?
Ni kawaida, kila mchezo yana matokeo yake.
Hem, nyanyua kidogo kofia kwanza, wanaokutazama wafahamu kwamba Malko anafanana vipi kidogo, isije ikawa Malko anaficha sura kwa sababu ubingwa umepotea.
Siwezi kuficha ubingwa kwa sababu sisi tumechukua mara nyingi zaidi, mara 4 mfululizo, kwa ni kawaida.
Ni kawaida. Lakini mabingwa kihistoria wenyewe wamelipakata ili mara 28 na sasa wanasema kwamba wamefungulia. Wameanza na msimu huu, msimu unaofuata mtasubiri.
Hamna, tumejipanga kwa msimu ujao na kisha ili kombe tunachukua msimu ujao.
Kwamba wenyewe mmewapa nafasi kwa msimu huu tu.
Kwa sababu
Lakini kikosi cha wananchi umekiona, umekishuhudia kwa msimu mzima.
Nimekushuhudia, lakini si wenyewe tumejipanga kwa msimu ujao.
Mmejipanga kwa msimu ujao. Ikiwa kuna wachezaji ambao mnawaacha, mnaachana nao na kuna kocha mpya. Lakini kwa upande wa wenzenu Nabi yuko pale pale na kuna sajili ambazo wanaongeza ili kuongeza mashambulizi na timu kuendelea kupata matokeo. Hili wewe unalizungumzia vipi?
Mi kama mshabiki tunajipanga si wenyewe, ndio maana tunafukuza, tunatoa wachezaji. Umeshuhudia mechi zilizopita tumemwaga Wawa, tumemwaga Bwalya, bado kuna wengine tunaendelea kuwaaga. Kwa hiyo tunajipanga kwa msimu ujao, tutafanya vizuri msimu ujao.
Sasa wewe ukiwa kama shabiki, hauoni kwamba kocha anakwenda kupata tabu kubwa sana katika kusuka kikosi kipi ambacho akitakuwa kimesajiliwa kwa upande wa klabu ya Simba?
Kwa sababu kuna wazawa watabaki, kwa hiyo itakuwa sio shida sana.
Itakuwa sio shida sana. Unafikiri kocha anahitaji muda gani ili aanze kupata kile ambacho ninyi mashabiki mtakuwa mnakihitaji kutoka kwenye timu yenu? Ukiwa wewe kama shabiki, unadhani kocha apewe muda gani wa kuanza kudhihirisha kwamba ana uwezo wa kubeba timu na kuipa matokeo?
Mi kama mshabiki ninachoomba waombe mechi za kirafiki ili kocha kuangalia wachezaji namna walivyo ili aweze kupanga kikosi.
Neno moja kwa mashabiki wenzako hapa mjini Ruvuma, unawaambia nini ambao bado hawajafika hapa katika dimba hili la Majimaji Songea?
Wafike kwa wingi hapa Majimaji, tuwasapoti wenzetu. Leo Simba tunashinda.
Leo Simba mnashinda.
Uhakika tatu leo hatoki mtu hapa.
Leo mnaitafuta heshima, sio alama tatu muhimu. Bana, nikushukuru kwa muda wako.
Asante, asante.
Haya, poa.